Kwa jina naitwa Saifu Mzilai, ni mtangazaji kutoka Mega7 TV. Siku ya leo tumekuja kutembelewa na dada yetu ambaye ni mwanasaikolojia kutoka taasisi inayofahamika kama Mental Health Tanzania. Yeye anafahamika kama Anna G Nturu. Tuna mengi ya kuzungumza naye, pia una mengi ya kufuatilia kutokana na yeye, ana vitu gani vya kushare na sisi siku ya leo hapa.
Unakuwa kama vile umechanganyikiwa.
Kwa mtoto wa kiume lazima kubaliana na mambo yote.
Niliandika kitabu changu cha kwanza ambacho bahati mbaya nilikipoteza.
Awali ya yote, kama tumeweza kujitambulisha awali kwamba tuna ugeni hapa ambaye ni mwanasaikolojia kutoka Mental Health Tanzania anayefahamika kama Anastasia G Nturu. Ana mengi ya kuzungumza, pia una mengi ya kufahamu kutokana na yeye na taasisi yao inaendeshwaje hiyo ya psychology. Habari za saizi?
Nzuri, mzima.
Mzima kabisa. Nimefurahi ujio wako hapa.
Na mimi pia nimefurahi.
Okay, Anastasia. Tunaona unafanya masuala mazima ya psychology katika taasisi ya Mental Health Tanzania. Mental Health Tanzania ni nini?
Mental Health Tanzania ni taasisi inayojihusisha na kuelezea kuhusu masuala ya afya ya akili, kutoa elimu, ya kwanza ni elimu, ndio elimu ya afya ya akili, kutoa wanasaikolojia kwa ajili ya kusaidia watu pale wanapokutana na magonjwa ya akili au wanapokutana na changamoto mbalimbali za akili. Pia kufanya tafiti mbalimbali ili kusaidia kuendelea kujua basi magonjwa ya akili yamefikia kwa kiasi gani na watu wangapi au ni jopo gani linahitaji huduma zaidi ya afya ya akili, ya elimu ya afya ya akili na huduma ya afya ya akili kama wanasaikolojia kama nilivyosema hapo awali, na mambo mengine mengi. Inajihusisha kufungua clubs mashuleni na pia inajikita zaidi kutaka kuzuia basi watu wengi wasiingie kupata matatizo au magonjwa ya akili.
Okay, sawa. Tumezungumza mengi hapo kwamba inatoa elimu kutokana na magonjwa ya akili. Magonjwa ya akili ningependa kuzungumza kidogo. Mfano magonjwa ya akili ambayo yanaweza kuwakumba watu ni kama yapi?
Okay, magonjwa ya akili yanayoweza kuwakumba watu ni mengi, tuseme magonjwa ya akili yako zaidi ya 200. Ila tunafahamu ya machache ambayo tunahisi tunayajua, ila tukisema wasiwasi ni ugonjwa wa akili, sonona au depression inaitwa, msongo wa mawazo, stress ambayo hiyo tunahitaji kila siku kwenye maisha yetu. Kukosa usingizi ni tatizo la afya, tatizo la akili. Pia kukosa hamu ya kula, hisia mseto inaitwa bipolar disorder. Zote hizo ni magonjwa ya akili.
Okay, sawa. Tutoke kwenye magonjwa ya akili. Tunaona sasa hivi kwamba ukatili wa kijinsia, na nikizungumzia ukatili wa kijinsia na pia toka niseme kwamba watu pia kuweza tunizungumzie katika swala zima la juzi, tumeona taarifa kwamba kuna baadhi ya watu mtu ameweza kujiingiza kwenye kisima kutokana na madeni kuwa mengi zaidi. Hii pia ni sehemu ya ugonjwa wa akili au hii tunaiweka katika kundi gani?
Okay. Tukianza, hatuwezi tukazungumzia magonjwa ya akili bila kujua nini maana ya magonjwa ya akili. Magonjwa ya akili ni pale mtu ambapo unaweza ukasema ninaelezea hivi magonjwa ya akili kwa sababu yako mengi, ila magonjwa ya akili ni pale mtu ambapo anakuwa hayuko sawa, tunamuona hayuko sawa. Kwa njia gani? Tabia zake, hisia zake anazozionyesha, fikra zake anazozionyesha. Basi hizi fikra zinaweza zikamzuia yeye au kuzuia watu wengine kufanya vitu. Vinamzuia yeye, labda alikuwa na kufanya kazi zake za kila siku, basi vinamzuia. Vinaonekana kwamba vinaleta shida au vinaleta vitu hatarishi kwenye maisha yake. Inawezekana ikawa ni tabia, ni fikra anazozionyesha. Fikra za kujiua kama hapo uliposema hizo, kwa mfano umesema mtu amejiingiza kwenye kisima kwa sababu ya madeni au chochote. Sijasema kwamba alikuwa na magonjwa ya akili au ni tatizo jingine, ila inawezekana ikawa ni gonjwa la akili alikuwa ameshaanza kupata. Hisia anazozionyesha mtu, kuna watu wanakasirika, anaweza akavunja mtu, akapiga mtu, akavunja kitu, akajipiga yeye mwenyewe, akajiumiza yeye mwenyewe. Hizo zote tumeona ni tabia hatarishi, hisia hatarishi, mtu anaonyesha fikra hatarishi. Kwa hiyo hapo tunaona basi huyu mtu ameanza au anaenda kuwa na magonjwa ya akili au ugonjwa wa akili.
Okay, sawa. Tutoke katika upande huo sasa tuje katika upande mwingine. Tunaona wazazi wengi sasa hivi especially wa Kitanzania na mataifa mengineyo wanakuwa na ile behavior ya kupeleka watoto zao wakiwa wadogo sana mashuleni, especially kwenye masuala ya bweni. Watoto hawa niseme kwamba wanakuwa na madhara yapi wanaweza kuyapata katika mfumo wa mahusiano baina ya mzazi na mtoto, na pia madhara katika masuala mazima ya ukuzi wa malezi. Hii imekaaje kisaikolojia?
Wazazi kuwapeleka watoto boarding wakiwa wadogo, shule za bweni wakiwa wadogo. Hii inaonekana kwamba kwanza mtoto akienda kule akiwa mdogo, mahusiano kati ya mzazi na mtoto yanapungua. Mtoto anajifunza kujitegemea akiwa mdogo. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu yeye kuelezea hisia zake kwa sababu anakuwa katika sehemu ambayo amefungwa, yuko ndani, yuko na marafiki zake, yuko na ataelezea zile hisia kwa kujifunza, kwa sababu kwenye kujifunza tunajifunza tabia. Tabia zinajifunzwa kwa aina nyingi. Kuna kujifunza kwa kuona, na ukishaona basi unajifunza. Yule mtoto unakuta hawezi kuambiwa, ameshajifunza kujitegemea na kuamua tabia anayoishi. Ataambiwa na mzazi na walimu na nani, kama wale walimu watamuonyesha hii tabia ni nzuri au hii tabia ni mbaya, basi hakuna mzazi wa kumfuatilia kama yule mtoto aliyoishi na mzazi wake, ambayo mzazi anaelewa, okay, mtoto wangu akifanya kitu fulani nitamwambia hii ni mbaya, acha. Yule mtoto anajifunza kuangalia yeye mwenyewe au kufanya kuwaza, okay, hichi kitu ni kizuri au sio kizuri. Kwa hiyo anaanza kujitegemea mapema na kufanya maamuzi yake mapema. Kwa hiyo akirudi nyumbani unakuta yale mahusiano, hata mzazi kumwambia kitu fulani ni kibaya inakuwa ni ngumu yeye kumsikiliza kwa sababu alishaanza kujitegemea mwanzoni. Kwa hiyo anaona mzazi anachomwambia yeye yuko sawa, mzazi anakosea. Unakuta pia kuelezea hisia zao inakuwa ni ngumu kwa sababu hajajifunza kwa wazazi, kwa sababu mtoto anajifunza kutoka kwa mzazi. Vitu vyote tunavyofanya tumefundishwa tukiwa wadogo na wazazi, tunavifanya sasa hivi kubwa. Hajaona kuelezea hisia zake. Unaweza ukashangaa mtoto anarudi nyumbani akikasirika, anapiga kelele, anaweza akavunja sahani, inawezekana hiyo tabia amejifunza akiwa shuleni na mzazi hakuwepo kumwambia hiyo tabia ni mbaya. Anakuja kusema mwanangu 1 2 3, ila hiyo tabia ilibidi awe ameshaizuia kutokea udogoni, ila mtoto amekuwa nayo kwa sababu mzazi alikuwa labda yuko busy, amebanwa na kazi, hakuweza kuiona hiyo tabia kwa sababu mtoto naye alikuwa bwenini. Kwa hiyo inakuwa inaleta changamoto mbalimbali hata ukubwani huyu mtu kuanzisha mahusiano, kwa sababu hakujifunza, hakuona ndani wazazi wake, kwa sababu kila kitu tunajifunza, na tusipojifunza basi tutatenda vile ambavyo tunahisi ni sahihi kwetu.
Okay, sawa. Nitoke katika swala zima hilo, nirudi katika upande mwingine. Ningependa labda kuzungumzia sasa hapa kutokana na masuala ya apps. Tunaona baadhi ya taasisi, sababu nikisema Mental Health Tanzania ni moja hapo ya taasisi, ndio? Sasa Mental Health Tanzania wana apps zipi au wana podcast zipi ambazo zinasaidia kusambaza hii elimu kwa hapa nchini?
Okay, sawa. Kwa Mental Health Tanzania kama taasisi ina platform mbalimbali na ina apps ambazo zinafanya kazi ambazo zinapatikana Play Store. Tuna app moja ambayo ni kwa ajili ya jamii kuenda Play Store, anaidownload. Kama anahitaji msaada wa mwanasaikolojia, basi akiingia kwenye ile app inamuelezea ya jinsi ya kupata huduma na jinsi ya kumpata mwanasaikolojia, kwa sababu akiingia kwenye app, akidownload app, basi akishajisajili, akiingia kule atawasiliana na Mental Health Tanzania Administration moja kwa moja. Uongozi wa Mental Health naye ataelezea tatizo lake, naye atapewa msaada wa mwanasaikolojia. App nyingine ambayo ipo ni kwa ajili ya wanasaikolojia ambao wapo, basi pale mwanasaikolojia anatafutwa baada ya mtu kudownload na kutaka huduma, mwanasaikolojia anatafutwa, anaingizwa kwenye app moja kwa moja. Ni system ambazo hizi za teknolojia imekuwa, kwa hiyo anapata huduma. Nyingine ni kwa kutufuata kwenye page zetu za Instagram kwa jina la Mental Health Tanzania, kwa Twitter Mental Health Tanzania, pia hata kwenye website yetu ambayo inaenda kwa mht.care, ambapo mtu kule anaweza akapata elimu kuhusu mental health, afya ya akili, na kupata pia jinsi ya kutupata, jinsi ya kupata mwanasaikolojia. Kama unahitaji elimu tukufikie kokote ambapo unahitaji, tunakufikia na unapata elimu ya kuhusu afya ya akili na kupata mwanasaikolojia pia.
Okay, sawa. Tutoke katika upande huo. Nimeona kwamba mna hii program inayofahamika kama Tuliza kwenye Mental Health Tanzania. Hii program imeanzishwa lini au pia inahusika na nini zaidi?
Okay.
Program Tuliza kwanza maana yake ni mbinu mbalimbali mtu anaweza kutumia pale anapokumbana na changamoto mbalimbali za kimaisha, na sio kujituliza yeye mwenyewe. Naweza kumsaidia hata mtu akamwelekeza fanya kitu fulani pale unapopitia na changamoto mbalimbali za kimaisha, kwa sababu tuna changamoto mbalimbali. Na hii program Tuliza kwenye changamoto mbalimbali za akili kama vile wasiwasi uliopitiliza, amepata wasiwasi, basi mbinu iko pale, na hii program Tuliza inapatikana YouTube. Kwa hiyo imerushwa pale, iko YouTube, na mtu yoyote anaweza akaingia akaiangalia na akajisaidia, zile mbinu zikamsaidia yeye na kumsaidia na mtu mwingine. Na program Tuliza imeanzia Mental Health, au wazo lilitokea Mental Health Tanzania, ila walishirikiana na mzungu anaitwa mzungu ambaye ni Mjerumani anaitwa Christina Lask. Yeye walifanikisha na ikawekwa YouTube na inawasaidia watu, na hizi ni mbinu tu za kumsaidia mtu pale anapokutana na changamoto na si matibabu. Kwa hiyo pale unapopitia kwenye changamoto, una hasira kupitiliza, umepata wasiwasi kupitiliza, je, utumie mbinu gani? Program Tuliza inakupa huo mwangaza au inakupa hiyo mbinu uweze kutumia nawe ujisikie vizuri kwa wakati, na pale ambapo unasubiria kupata matibabu zaidi ya kwenda kwa mwanasaikolojia au kwenda hospitali ukatumie dawa. Kwa hiyo program Tuliza ipo kwa ajili hiyo.
Okay, sawa. Nitoke katika upande wa program Tuliza. Sasa hivi tunaona maeneo mengi especially kwa upande wa vijijini na pia upande wa mijini. Watu wanakuwa wana ukatili wa kijinsia umechukua nafasi kubwa sana. Tunaona mpaka sasa hivi Wizara ya Afya pia kutokana ninayoongozwa na waziri wetu hapa, anakuwa anahusika sana anahimiza sana watu kupaza sauti kutokana na ukatili wa kijinsia, mwanaume kufanyiwa na mwanamke. Tumeona hata juzi Njombe, na pia hata Dar es Salaam huku tunaona mtoto binti pia kufanyiwa ukatili wa kijinsia na mwanaume au ndugu ambaye anaishi naye. Hii ukatili wa kijinsia mnawezaje kupambana nao vipi kama Mental Health Tanzania kutokana na sekta yenu ya psychology?
Okay. Ukatili wa kijinsia, sisi tunachofanya kwa muda kwa sasa hivi ni kutoa elimu. Unajua ukisema afya ya akili ni neno lina mambo mengi. Magonjwa ya akili nayo kama nilivyosema, magonjwa ya akili yako mengi. Sisi tunatoa elimu, basi umepitia kwenye hivi vitu, tafuta mwanasaikolojia, tafuta mtu wa karibu, ongea naye, ila mwanasaikolojia atakusaidia zaidi kwa sababu lile jambo lako kuna usiri, atakusaidia wewe lile jambo lako kukuongoza uondokane na ile tatizo ambalo unakumbana nalo, ile changamoto. Ukapata mtu kaongea naye, inakusaidia hata wewe kujisikia amani, kujisikia lile jambo kuna mtu mwingine amelichukua. Unajua ukishamwambia mtu kitu chako inakuwa ni rahisi, unahisi kama na yeye amekusaidia kulibeba kwa namna fulani, unapungua uzito. Kwa hiyo kwa Mental Health Tanzania tunaendelea kutoa elimu kwamba ukipitia unyanyasaji ni kitu kibaya ambacho kinaweza kikasababisha inaitwa msongo wa mawazo unaopelekea kiwewe cha mshtuko, PTSD, post traumatic au trauma. Hii yote ni ishaingia kwenye, nilianza kwenye unyanyasaji wa kijinsia au ilianza kwenye hii umesema ukatili wa kijinsia, ila imeleta kitu cha magonjwa ya akili ambayo inaitwa PTSD, trauma, huo msongo wa mawazo, kiwewe hivyo. Kwa hiyo hivi vyote vinapelekea magonjwa ya akili. Basi sisi tunaongelea kuhusu afya ya akili, tunaongelea magonjwa ya akili, upateje msaada, ukipata hizi shida uingie wapi? Kwa hiyo sisi tunafanya kazi ya kujizatiti kuelezea zaidi kuhusu afya ya akili na mtu aone kwamba inahitajika msaada, nikipitia unyanyasaji inahitajika msaada, basi nisifikie sehemu ambayo ni mbaya zaidi, ambayo nikaanza kusikia sauti ambazo hazipo, nikaanza kujihisi kujizuru. Msaada upo kabla sijafikia hapo.
Okay, mtu anaweza akahisi tabia ya kuweza kujizuru mwenyewe binafsi kama ikaa tu, inawezekana hiyo kitu?
Okay. Hizo ni sauti na muda mwingine vinaingia kwenye tabia. Vyote hivyo ni magonjwa ya akili, inaingia na kwenye mambo ya akili. Hivyo vitu vipo. Kwa mfano kuna huu ugonjwa unaitwa schizophrenia kwa Kiswahili. Huyu mtu unaweza kukuta anapata sauti ambazo hazipo. Anaweza akakwambia kuna mtu anakuja kunizuru. Kuna mtu ananiambia nijiue, anasikia anaambiwa jiue, fulani jiue. Kwa hiyo huyu mtu kama tutamwangalia kwa jicho la pili na la tatu, huyu mtu anaweza akatenda hilo jambo. Tukasema tulikuwepo naye leo, kesho akaenda kujua. Mtu ambaye mwenye sonona, depression, anaanza kujitenga. Muda mwingine anaona kwamba jamii haimpendi tena, hana thamani, na kutokuwa na thamani kwake hata akijiondoa maisha yake hakuna tofauti itakaoleta. Unaweza kukuta huyo mtu anachukua hiyo hatua ya kwenda kujiua. Ila ni kwa sababu gani? Alipitia changamoto, akafika akaingia kwenye msongo, akaingia kwenye sonona.
Alikuwa na msongo wa mawazo akaingia kwenye sonona, sonona kapelekea kujiua. Msongo wa mawazo kaingia kwenye sonona, sonona ikasababisha schizophrenia. Hayo yote ni magonjwa ya akili. Schizophrenia akaanza kusikia sauti, akaanza kuona vitu ambavyo havipo. Mwisho wa siku huyu mtu akatenda lile jambo, akajiua, akajiumiza, akaanza kujiumiza, akaanza kujikata. Vyote hivyo viko ndani ya magonjwa ya akili.
Okay, sawa. Sasa ningependa kidogo nitoke kwa upande huo. Okay, kuhusu rehabilitation programs kwenu nyinyi hii imekaaje?
Rehabilitation program kwenye Mental Health Tanzania, hii ni matibabu ya kisaikolojia ambayo yanatolewa kwa watu. Na umeongelea rehabilitation. Rehabilitation, kuna hizi rehabilitation pia za watu wa madawa ya kulevya. Kuna hizi rehabilitation pia za watu ambao wanatoka wenye matatizo au magonjwa ya akili. Wote hao wanahitaji rehabilitation pia. Kwa hiyo hawa wote tunawacombine na kutoa kitu ambacho kinaitwa family therapy au huduma ya kisaikolojia au matibabu ya kisaikolojia kwa familia zao kwanza, kwa sababu jamii inaunda, familia inaunda jamii, na jamii iliyotuzunguka basi kama ikianza na unyanyapaa, unyanyapaa basi hauanzi kwenye jamii, unaanza kwenye familia. Kwa hiyo familia ile tukianza kuitibu kabla yule mtu hajarudi kwenye familia yake, basi unaona yule mtu atatibiwa na familia itatibiwa ili iweze kumkubali, iweze tena kumkaribisha yule mtu katika familia yao. Na familia ikionyesha kuwa msimamizi au kuendelea kumkubali yule mtu, hata jamii inaweza ikabadilisha yale mawazo na kutomruhusu huyu mtu akarudia ile hali aliyokuwa nayo. Ndio maana tunakuta wafungwa au unakuta mtu mwenye madawa ya kulevya kakaa siku mbili siku tatu, kakaa baada ya wiki karudia ile hali. Kwa sababu gani? Familia haijatibiwa bado, familia inamnyanyapaa yule mtu. Akirudi yule mtu anaona basi waliokuwa wananikubali ni marafiki zangu wa kwenye madawa, waliokuwa wananikubali ni wale nilikuwa nafanya nao vile vitendo vyao, wale wanaonikubali ni hawa tu. Kwa hiyo unamkuta yule mtu, okay, kwa mfano mtu aliyeenda kwenye aliyefungwa, alienda kwenye hospitali kwenye magonjwa ya akili, akirudi watu wanamnyoshea vidole, akirudi wanamuita vile, bado yale matatizo yaliyomsababishia akapata magonjwa ya akili yako pale pale. Ila sisi wanasaikolojia tukiingia, hii familia ikipata matibabu ya kisaikolojia, ikipata njia ya kuweza kumhudumia yule mtu, unakuta inakuwa ile ukubali wao, ile kumkubali yule mtu, kuendelea kumsupport yule mtu, inamfanya yule mtu asikie amani, afikie kujikubali. Kwa hiyo anakuwa tena mtu katika watu, na akishakuwa mtu katika watu, tunaona basi tunazuia kwanza familia ile kuendelea kupata shida, tunazuia yule mtu kurudia kupata shida ile.
Okay, sawa. Nitoke sasa katika upande wa rehabilitation programs, nizungumzie sasa katika upande mwingine. Sasa hivi tuna madawati ya kijinsia, lakini madawati ya kijinsia haya tunaona kwamba wanawake ndio wanachukua nafasi kubwa zaidi kuliko wanaume, japokuwa tunaona kwamba wanaume pia wanafanyiwa ukatili wa kijinsia nowadays kwa miaka sasa hivi, na pia wanashindwa kupata sauti. Tunasema tuna taasisi nyingi sana ambazo zinawainua wasichana kutokana na ukatili wa kijinsia, lakini hakuna taasisi ambazo zinawainua wanaume au watoto, nikizungumzia wa kiume, kuanzia wanapokuwa wadogo mpaka wanapokuwa kama amefanyiwa ukatili wa kijinsia au jambo fulani, kwenda naye kupata sauti, kama vile inambana hivi. Kwa upande wa psychology hii imekaje?
Okay. Kwa upande wa psychology, kabla sijajibu kwa upande wa kisaikolojia, basi nijibu kwa upande wa kijamii. Kumbuka mtoto wa kiume au mwanaume tokea akiwa mdogo, utamaduni tayari, tamaduni ishamfunga kwamba mtoto wa kiume anatakiwa awe na kifua, mtoto wa kiume hatakiwi kulia, mtoto wa kiume yote, mtoto wa kiume anakuzwa kama mtu ambaye basi yeye anaweza kubeba vitu, yeye ni mtu ambaye ana nguvu. Kwa hiyo hii hata ukubwani unakuta yule mtu kuongea hata jambo lake inakuwa ni ngumu. Watu sasa hivi wanasema friji lao inatakiwa yagandishe, ya kwetu yasitakiwe kugandisha, wa kike hayagandishi, basi ya kiume inabidi igandishe. Ila hii inakuwa ni ngumu kwa wanaume kwa sababu anakutana na vitu mbalimbali katika maisha yake, changamoto kila mtu zinakumbana naye. Mwanamke nitaenda nitaongea, ila unakuta mwanaume hana yule mtu wa kumwambia, anawaza nitaonekanaje na jamii, nitaonekanaje nikiongea, nitaonekanaje, ile kuonekanaje namfanya ajizuie kuongea. Basi madawati ya kijinsia yapo, ila anawaza kwamba nitaonekanaje, ile kuonekanaje anaanza yeye kujifunga kwanza kabla dawati la kijinsia kumfunga. Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba wanaume matatizo au changamoto wanapitia mbalimbali, na wanawezekana pia wana magonjwa ya akili yapo ndani yao, au wanashindwa jinsi ya kuhimili vitu fulani fulani, ila wanashindwa kuongea. Ila hicho pia kwetu sisi Mental Health Tanzania tunatoa wanasaikolojia, na mwanasaikolojia kitu kimoja wapo ni kuto Kuto mjaji mtu au kuto kuheshimu mawazo ya mtu, kuheshimu kile kitu anachoongea nacho na kumchukulia kama mtu na kuendelea kumsupport na hivyo. Kwa hiyo ile sisi tunawakaribisha kuja kwetu na kutaka msaada na kutaka ule msaada ambao wanahitaji, kwa sababu hakuna mtu atakayemnyanyapaa kwa nini mwanaume amekuja. Tutakubali kwa sababu ni mwanaume, na njia mojawapo ya kuondokana, mbinu mojawapo ya kuondokana na magonjwa changamoto mbalimbali ni kuongea. Ukiongea basi changamoto ile ukimshirikisha mtu inakuwa ni rahisi wewe kupata wazo jipya. Hata kulia, wanaume pia kulia, kwa sababu tamaduni imeambia hutakiwi kulia, basi hali lile hisia anabaki nazo moyoni, na ikibaki moyoni inamuendelea kumuumiza. Kwa hiyo inaendelea kuleta shida na shida na shida kila siku, ila msaada upo kwa wanaume na tunawakaribisha sana kuongea, kuja kutafuta huduma, kuja kutafuta matibabu. Na saikolojia tunaendelea kuwahimiza waongee na waonyeshe hisia zao pale inapohitajika, na kubeba vitu moyoni ni kama nikwambie sasa hivi mtangazaji, umebeba nimekupa kikombe, kile kikombe ukikiweka hapo, ukifanya hivi kwa muda mrefu unajikuta mkono unauma. Sasa ndo hivyo ukiwa na matatizo na kutoyaongea kwa muda mrefu.
Okay, tunaona katika rate ya vifo kwa kati ya mwanaume na mwanamke, especially kwenye watu ambao wapo kwenye ndoa, ya rate ya wanaume ipo kubwa zaidi kuliko ya wanawake. Nilikuwa na swali hapa kwa sababu wanaume wanaonekana kama vile wanakuwa na msongo wa mawazo, stress, na pia wanaonekana kama watu ambao hawana sehemu ya kutoa yale kitu ambacho kinachomkwaza moyoni. Hii inaleta athari ipi kisaikolojia kwa mwanaume?
Okay. Tunarudi pale pale, inaleta magonjwa ya akili. Yaani magonjwa ya akili, huu wasiwasi, sonona, yote ni kwa sababu ya nini? Changamoto. Mwanaume anakutana na changamoto makazini, atakutana na changamoto kwenye familia, anakutana, basi zile changamoto zote tukiziweka anazo yeye, hajawahi mshirikisha mtu, hajawahi mwambia mtu, kwa sababu tamaduni imemfunga. Kwa hiyo ndio maana nikaendelea kujitahidi kusema kwamba waongee mahali sahihi. Tunawakaribisha kwenye Mental Health Tanzania, waongee, waseme vile vitu ambavyo vinawaumiza, vile vitu ambavyo vimekuwa ni vigumu kwao, kwa sababu hakuna mtu atakayekaa mnyoshe kidole au mwambie basi hichi kitu ni kibaya au hichi kitu ni kizuri hivyo. Wao waje waongee, waseme vile vitu ambavyo vinawaumiza, kwa sababu kusema ni njia mojawapo ya matibabu ya kupata hizo changamoto kama hiyo, msongo wa mawazo, kuingia ndani ya sonona, depression. Hivyo vyote ni kwa sababu kuongea, na ukiongea inakuwa msaada kwako na kwa watu wengine. Kuna mtu mwingine akiingia kwenye sonona unajikuta amepata ile, anapata hasira, anapata maumivu, anakuwa hata mahusiano na watu wengine anavunjika. Sasa inakuwa ni mbaya zaidi, ila akija akiongea na mwanasaikolojia, mwanasaikolojia anakusaidia zaidi na kukupa msaada na matibabu ya kisaikolojia ambayo ni mengi ambayo atapewa, na yeye atamsaidia kuondokana na hilo tatizo na kurudi kuwa kama kawaida, na atarudi kuwa kawaida akiwa na mbinu sahihi za kuendelea kumsaidia na kutoingia kwenye mbinu ambazo sio sahihi kumsaidia.
Okay, nitoke kwa upande huo sasa. Nilikuwa na swali kidogo hapa. Tunaona katika vipengele vingi vya kazi kuna kipengele kinachosema kama mtu ameweza kupitia magonjwa ya akili, mfano uchizi labda, sawa, alafu baadaye akaja kuwa mzima, yule mtu anakuwa bado jamii haijaweza bado kumwamini kumpatia aidha uongozi au position kubwa zaidi katika utendaji kazi wake. Hii inaashiria kwamba ana uwezekano yule mtu kurudia ile hali yake ya mwanzo ambayo aliaffectiwa kisaikolojia, au ni mentality tu ambayo jamii imejijengea, na pia inaona kama vile inazidi kuaminya kama mtu aliweza kupitia miaka kadhaa nyuma akaja akawa sawa, na pia bado anaonekana kama vile ana kipengele au sehemu fulani ambayo bado inamtenga. Hii hali haitozidi kumwathiri au imekaaje kisaikolojia?
Okay, hiyo hali bado tunarudi pale pale kwenye unyanyapaa. Huo ni unyanyapaa mmojawapo katika watu ambao wamekutana na magonjwa ya akili. Unyanyapaa si kitu kizuri kwanza. Kwa sababu tukiona unyanyapaa kama sio kitu kizuri inatufanya mtu aogope kuonyesha kitu fulani. Kwa sababu ya unyanyapaa ndo maana watu hawajitokezi kuonyesha kwamba wana changamoto ya magonjwa ya akili. Kwa sababu ya unyanyapaa wa kiutamaduni ndo maana wanaume basi hawatoki kusema basi kitu fulani mimi nina tatizo nahitaji nieleze, kwa sababu kasha ekwa kwa njia fulani kwamba wewe unatakiwa uwe friji lako ligandishwe, wewe unatakiwa uwe hivi, wewe unatakiwa uonekane una nguvu. Basi huo unyanyapaa hata ukifika makazini nao unaonyesha kwamba okay, inakuwa ni ngumu watu kuonyesha kwamba wana matatizo au Magonjwa ya akili. Ndio maana hata makazini kuna watu wanapitia changamoto za akili, ila anajificha mpaka mtu anafika pale mwisho, unakuta mtu mpaka anapoteza maisha au anapata shida ambayo ni nzito zaidi, ila mwanzoni alikuwa na uwezo wa kupata ile elimu na ikamsaidia. Akupata ile elimu ikamsaidia kuona basi njia sahihi ya kuenda na kupitia na kupata matibabu, na ile hali isimsumbue zaidi. Kwa hiyo kwa Mental Health Tanzania sisi tunaendelea kutoa elimu, watu wajue kwamba afya ya akili au elimu kuhusu afya ya akili ni ya muhimu kama elimu kuhusu magonjwa mengine ya mwili, kama vile malaria, kama vile kisukari. Na ukipata tatizo la akili au ukipata gonjwa la akili ni sawa kutafuta huduma. Hutakiwi kuunyanyapaa, ni kitu cha kawaida. Magonjwa ya akili ni kitu cha kawaida kwa sababu mambo yanayotuzunguka ni mengi. Kukosa kufiwa na mzazi tuseme, kukosa kazi, au umefeli kiuchumi, labda umepata loss, umetapeliwa, yote hayo unaweza kusababisha magonjwa ya akili. Ila watu hawatujui, tunahisi mtu anayepata magonjwa ya akili basi anatafuta mtu kumwangalia kwa jicho la pili na la tatu, ila wasijue kwamba hivi vitu vinatokea kwa sababu ya maisha yetu ya kila siku. Kwa hiyo wanasaikolojia wapo na wanasaidia hawa watu, na kama huduma ipo na matibabu yapo, basi tunatamani tuendelee kutoa hii elimu kuhusu afya ya akili kwa sababu ni elimu ya muhimu. Mtu ukiipata kabla hujapata tatizo inakuwa ni rahisi wewe kujua mbinu na kujizuia kutoingia kupata tatizo hilo.
Tutoke sasa katika upande huo. Tunaona sasa hivi swala zima la talaka, nizungumzie Tanzania na dunia kiujumla, limeweza kuongezeka kwa kasi zaidi katika mahusiano. Hii inasababishwa na nini? Au counseling ambazo mnazozifanya kutokana labda na wanandoa na sehemu nyinginezo inasababishwa na nini? Mazingira gani ambayo mnaweka ya rafiki kwa watu ambao wamepitia au wanapitia hatua au hali kama hizo?
Talaka nyingi tumeona kwamba kuna talaka nyingi katika maisha sasa hivi, ila tukiangalia nyuma ni kwamba watu wengi kwa muda huu wanaingia kwenye ndoa na mahusiano au hizi kufunga ndoa na kuingia kwenye ndoa, okay, kwa sababu ya pressure. Unakuta ni pressure ya maisha anayoishi, anaona basi nikiingia kwenye ndoa nitakimbia haya maisha ninayoishi, au umri, nimefika umri miaka 30 na miaka mingapi, nimechelewa sana. Kwa hiyo unamkuta mtu anakimbilia ndoa kwa sababu hiyo. Wengine hajamfahamu hata mtu vizuri kwa sababu ya umri, kwa sababu mazingira yamemfunga, kwa sababu anahisi kwamba amechelewa, pressure za wazazi kwamba oa oa, muda umeshafika, mbona hujaoa? Kwa hiyo hivi vitu vyote unakuta mtu anaingia kwenye ndoa bado hajajiandaa kuingia kwenye ndoa, ila ameingia kwa sababu ya vitu ambavyo vilikuwa vinampa msukumo wa kuingia. Kwa hiyo kule akifika unakuta yale maisha hakuyakubali tokea hapo mwanzoni, hakuyataka kufanya maamuzi binafsi kutoka ndani. Kwa hiyo anaingia kwa sababu ya pressure, kwa sababu ya kusukumwa kwa kitu fulani. Kwa hiyo unakuta hatendei haki kile kitu ambacho ameingia, kwa sababu hajakiamua mwenyewe, amefosiwa kuingia na kufanya yale maamuzi. Basi anafanya kwa sababu au anaingia kwa sababu ya vile vitu, kwa hiyo hafanyi kile ambacho anatakiwa kufanya. Anajikuta kuchoka mapema, anajikuta kukata tamaa mapema na kutojikuta kuweza kustahimili kwa muda mrefu, na mwisho wa siku unakuta basi ile ndoa inavunjika mapema na hakuna mwendelezo wa ile ndoa, na hapo ndo talaka zinaanzia na mambo mengine yanafuatia.